Hivi sasa nitamkaribisha moja ya wadau wakubwa wa semina hii ili aweze kuwakaribisha wageni wetu ambao wamefika katika maeneo haya. Naomba tutambue leo ni siku ambayo ya hafla ya kuweza kuwatunuku vijana wetu ambao wamehitimu mafunzo ya swala kwa vitendo. Ni siku ambayo vijana wameweza kuhitimu mafunzo ya swala kwa vitendo. Nitamwomba Al-Akh Abdullahi Masawe aje awakaribishe wageni ambao wamefika katika maeneo haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqail sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma ba'd, ndugu zangu wageni waalikwa, wazazi wa upande wa kiume na wazazi wa upande wa kikeni, kuliani kwangu na kushotoni kwangu, karibuni sana katika tukio letu la leo. Ni tukio kubwa, japo yaonekana kama dogo, lakini ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu jambo hili, Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea mtoto huyu kumfundisha kucheza singeli, basi atacheza singeli. Ukimlea mtoto huyu kumfundisha kucheza madufu, basi atacheza madufu. Lakini ukimlea mtoto huyu kumfundisha kuhifadhi Qur'an, kumfundisha kuswali sala tano kwa wakati wake, ajue sharti zake, ajue nguzo zake, ajue wajibati zake, ajue hukumu zake zote, basi utakuwa umetengeneza kizazi chema kabisa kabisa. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Naamini walimu wamefanya jambo kubwa sana, na leo hapa mtaona makubwa zaidi. Hutaamini kama mwanao anaweza sasa akawa ni mwalimu nyumbani kwako wa kukufundishia, pengine we mzazi ufahamu vizuri, akakufundisha mpaka jinsi gani ya kuchukua udhu. Ndani ya wiki moja tu mtoto ametoka sasa, amekuwa anajua swala yake kwa vitendo. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wazazi, mjisikie mpo nyumbani. Al-Hikma Foundation ni yenu, Al-Hikma Foundation ni yetu. Al-Hikma Foundation siku zote tunasema never lose hope, lakini kwa hapa sasa hivi tunasema nimetimiza miaka 7 na nimeanza kuswali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kupata neno la ukaribisho kutoka kwa Sheikh Abdullahi Masawe, hivi sasa nitamkaribisha katibu ambaye yeye ana kalima fupi ameiandaa kuhusiana na semina yetu ambayo tulikuwa nayo ndani ya wiki moja. Nazidi kuwakumbusha tukio letu lipo live kupitia Kishki Online TV, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Pia tutakuwa na vyombo mbalimbali vya habari wakiwamo Mahasin TV pamoja na TV Africa. Hivi sasa nitamkaribisha katibu na si mwingine ni Sheikh Abbas Makbul.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa junudihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wazazi na walezi pamoja na wanafunzi walioshiriki katika semina hii, pamoja na wale wote ambao wamehudhuria kutizama hafla yetu hii. Semina hii tumeipa jina la BALAGHTU Sabiata wa Bada'atu Usalli. Kwa Kiswahili nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali. Semina hii kwa mara ya kwanza ilianza mwaka 2019 baada ya fikra ya Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuileta hii fikra, na kama walimu wa dini katika shule yetu hii ya primary na nursery tukaipokea fikira ile na tukaifanyia kazi kwa kushirikiana na walimu wenzetu wa shule ya Girls Temeke hapa, lakini pia na shule ya Boys ya Mikwambe. Tukalitekeleza kwa mafanikio makubwa. Kwa mwaka 2019 semina ilianza mwezi wa Septemba ambayo ilishirikisha takriban wanafunzi 150. Desemba yake 2019 hiyo hiyo tukaifanya tena ikashirikisha wanafunzi 205. Hapa katikati janga la corona lilivuruga ratiba, lakini alhamdulillah 2021 imerudi tena ambapo imeshirikisha wanafunzi 211. Wanafunzi hawa walikuwa chini ya walimu 30. Niwaombee dua walimu pamoja na wanafunzi, Mwenyezi Mungu awabariki na ajalie yale walioyafanya walimu yawe ni katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, wanafunzi hawa 211 wametoka mikoa tofauti tofauti. Kuna mkoa wa Moshi, kuna mkoa wa Arusha, kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Tanga, kuna mkoa wa Pemba na kuna mkoa mwenyeji Dar es Salaam. Lakini pia wanafunzi hawa wametoka shule tofauti tofauti. Wapo wa Al-Hikma, lakini wapo wa shule nyingine. Ndugu zangu wazazi na walezi, tunayafanya haya kwa kufuata na kuifanyia kazi kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza mambo mabaya, mambo maovu na mambo machafu kwa ujumla wake. Kwa msingi huo, swala ni ibada ambayo kama Waislamu watashikamana nayo, hatuwezi kupata uhalifu kwenye jamii, hatuwezi kupata wizi, hatuwezi kupata wadanganyifu na mambo mengine yote au na sura nyingine zote za uovu. Ila ukiona mtu anaswali swala tano lakini bado ana mambo machafu anayo, maanake yeye bado hajafahamu malengo ya swala. Watukufu wa Islamu, na hili pia tumelitilia nguvu kwa ile hadithi ya Mtume aliposema waamrishwe watoto kuswali watakapofikisha 7 sinin, na ndiyo maana semina yetu tukaipa jina hilo. Lakini pia kwa hawa wahitimu utakuta wapo wa miaka 7, wapo wa miaka 6, wapo wa miaka 11, 12, lakini lengo kwa sababu ni kuifanya jamii hii ya Kiislamu ambayo inakulia yabebe haya mafunzo ya swala, lakini iweze kuwa jamii bora ambayo itaitetea dini yake, lakini pia na taifa lake kwa ujumla. Mimi nisiwe na mengi zaidi, kwa sababu la kwangu lilikuwa ni hili. Niseme karibuni sana, na haya ndiyo ambayo tumeandaa kwa leo. Naamini mtaona mengi, mtaona matukio mengi kama vile MC atakavyotuelekeza. Wa ila huna atawaqaf wa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa barakallahu fikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kupata kalima fupi ambayo ilikuwa ni utangulizi ambao umefanywa na katibu Al-Akh Abbas Maqbul. Tuko katika session ya kwanza ambapo tukio letu linalofuata hivi sasa ni udhu litakaloenda kuonyeshwa na wanafunzi ambao wameandaliwa katika eneo hilo. Wazazi pia tutawaomba nao wawepo katika eneo hili ili waweze kujionea jinsi gani watoto wao wameweza kujifunza namna ya kutawadha. Wafundisheni watoto wenu kuswali pale pindi wanapofikisha miaka 7. Hapa tunaona wakiwa wakifanya maandalizi ya kuelekea katika ibada ya swala. Waliokuwa pembeni ni wazazi ambao wanafuatilia tukio hili wakiona jinsi gani watoto wao wakiweza kuchukua udhu.
Unaanza mguu wa kulia mara tatu, alafu mguu wa kushoto mara tatu.
Naam. Baada ya kuchukua udhu, tukio linalofuata.
Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin.
Naam, hii ilikuwa ni session ya kwanza ambayo watoto wamekuja katika eneo la kuchukulia udhu, na kama mlivyokuwa mkijionea wenyewe, walianza kwa kusema bismillah. Baada ya hapo wakachukua udhu kupitia maeneo yote. Ilikuwa ni session ya kwanza ambayo tumejionea watoto hawa wakichukua udhu. Hivi sasa tutarudi katika eneo letu husika ambalo tulikuwa tukiendeshea programu hii.
Mmoja anaweka anapewa hii maiki tu kwa sababu
Unahakikisha unaenda msalani kabla ya kutia udhu, kisha unasema bismillah.
Hawa ni mabinti ambao nao wamekuja katika eneo hili la kuchukulia udhu, na wao wakionyesha jinsi gani udhu unatakiwa uchukuliwe. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia katika Kishki Online TV, leo ni siku ambayo ya mahafali ya wanafunzi ambao wanahitimu walioweza.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin.
School. Asanteni. Sasa hivi tunarudi katika session ambayo itatuonyesha namna ya swala inavyoswaliwa. Group la kwanza wao watakuja kuonyesha swala ya subhi. Wanafunzi wa group A nitawaomba wafike mbele hapa ili watuonyeshe swala ya subhi.
Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. At-tahiyyatu والبركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك على عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم والعالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. الله سبحان الله، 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 سبحان الله.
Naam, hao walikuwa ni wanafunzi ambao wamekuja kutuonyesha swala ya subhi jinsi inavyoswaliwa. Grupu linalofuata hivi sasa, group B, wao watakuja kuswali swala ya adhuhuri.
Allahu akbar. Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. At-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. At-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ma barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Subhanallah, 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 subhanallah.
Ndugu wageni waalikwa mbalimbali, pindi mwanafunzi huyu akiwa anasali, tumeona wageni rasmi ameweza kuingia katika hafla yetu hii ya leo, na si mwingine ni Sheikh Muhammad Isa, ameambatana na mlezi wetu Sheikh Nuruddin Kishki. Ni mafunzo ya swala kwa vitendo. Mafunzo haya ambayo yalianza tokea tarehe 11 mwezi huu wa 12 na leo tarehe 18 ndiyo siku ya mwisho. Tulikuwa katika session ya kwanza na tunaingia katika session ya pili, na hivi sasa nitamuomba mwanafunzi ambaye anayeitwa Abubakar Hassan aje kutusomea Qur'an ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Simama hapo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. صدق الله العظيم.
Masha Allah.
Naam, huyo alikuwa ni kijana Abubakar Hassan ambaye ametoka kutusomea Qur'an. Na ndugu wageni waalikwa, ndugu watazamaji, naomba tutambue hafla yetu hii hivi sasa ipo live kupitia TV Africa, Mahasin TV nao tunao hapa, pia tunayo Kishki Online TV kupitia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram. Ni mafunzo ya swala kwa vitendo. Nimefikisha miaka 7 nimeanza kuswali. Hivi sasa Naim Abdul Razak yeye atatuswalia swala ya subhi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. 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 Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. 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 Allahu Akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. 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 Allahu Akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, Naima baada ya kumaliza swala yeye anainuka. Huyo alikuwa ni Naima Abdurrazak, yeye ameweza kuswalia salatu subhi peke yake japo amesahau adhkar. Naam, leo ni hafla ya kuhitimu wanafunzi ambao walikuwa katika mafunzo ya swala kwa vitendo. Semina hii ilichukua wiki moja, yani siku 7. Semina hii ilianza tarehe 11 na leo tarehe 18 imekuwa tunahitimisha. Hivi sasa kulingana na ratiba yangu nitaomba nimsimamishe Sheikh Awadh, yeye atasimama kwa niaba ya wazazi, kwani pia mwanaye yupo katika mafunzo ya swala kwa vitendo. Sheikh Awadh, nitaomba kidogo usimame utupe kalima fupi kulingana na mulahadha wetu wa siku hii ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukua fursa hii kama nilivyokaribishwa ya kwamba kalima kwa upande wa wazazi. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunashukuru uongozi, mkurugenzi pamoja na jopo ambalo limesimamia mafunzo haya ya swala, kuwafunza watoto wetu jambo ambalo ni bora, jambo ambalo ni zuri sana, lenye mafanikio kwa mwanadamu kuanzia duniani mpaka akhera katika maisha yake yote. Ndugu zangu, nizungumzie kitu kimoja tu katika shukurani zangu hizi kwa upande wa wazazi. Sisi kama wazazi tunathamini hili jambo la kuwafunza au kuanzishwa kwa barnamaj ya kufunza vijana wetu masala mazima ya swala kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema akifa mwanadamu, mwanadamu akifa mambo yake yote hukatika. Mambo gani? Yani yale ambayo alikuwa anakupatisha wewe thawabu, yale ambayo alikuwa anakusababishia upate thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala hukatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, jambo ambalo ni muhimu sana, au waladin salihun yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake baada ya sadaka jaria, ilmu ambayo yenye manufaa, lakini mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake. Huwezi kumpata mtoto mwema mwenye kukuombea kama hajapita katika mafunzo, katika mafundisho ya swala, ya ibada. Atakuombea sehemu gani? Atakuombea sehemu gani? Na la shaka maombi, dua inakuja katika swala. Rabbi ighfirli walwalidayya, Rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Haya maombi yanapatikana ndani ya swala. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana, ni jambo ambalo kwa kweli litatufaidisha sisi baada ya kuondoka hapa duniani. Vijana wetu watakuwa wanatuombea katika swala zao, tayari wamefunzwa, wameelekezwa. Niseme ya kwamba hatuna cha kuwalipa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, yeyote atakayekufanyieni jambo zuri, yeyote atakayekufanyieni jambo ambalo ni jema, basi mlipeni. Sisi hatuna uwezo wa kuwalipa. Kumfunza mtoto swala hatuna uwezo wa kuwalipa. Kila kitu, kila kitendo ambacho amefundishwa na kila herufi katika swala yake yote, hatuna uwezo wa kulipa. Lakini akasema alayhi salatu wassalam, kama hamna uwezo wa kuwalipa, fad'u lah, muombeeni. Kwa hiyo na sisi tunawaombea walimu pamoja na mkurugenzi ambaye alikuja na fikra hii.
Allah awalipe ziada, ajalie haya ambayo wamefanya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Sema amin.
Mkurugenzi Sheikh Nuruddin Kishki aweze kuzungumza na kumkaribisha mgeni rasmi ambaye tayari tupo naye katika hafla hii, kwani naye analo la kuzungumza.
Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wamekwisha itikia salamu, nataka sasa munyamaze waitikie wazazi wenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, shekhe wetu, ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Muhammad Isa, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Wana wa Sunna Tanzania BASUTA, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Maulama Tanzania. Shughuli hii unaiona mbele yako ni fikra ambayo imetokana nasi kama viongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, baada ya kuona na kugundua ya kuwa watoto wetu wengi japo tunawapeleka katika madrasa mbalimbali na skuli mbalimbali, lakini hawajui kuswali ipasavyo. Tukaona kuna haja ya kuandaa semina hizi pale ambapo Allah anapotuwafikisha katika vipindi vya likizo. Semina hii ilianza mwaka 2019 mwezi wa 9, na wanafunzi walioshiriki walikuwa wanafunzi 150. Na mwaka huo huo 2019 mwezi wa 12 kama hivi, semina ikajirudia tena na washiriki walikuwa 205. Na mwaka huu 2021 mwezi huu wa Disemba, semina kama tunavyoshuhudia imejirudia tena na washiriki idadi yao ni 211. Jina la semina BALAGHTU SAABIA wa bada'tu usalli, maana yake nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali. Hii ni kutekeleza agizo la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema allimu sabiya salata wa huwa am wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto kuswali pindi watakapofika miaka 7. Katika riwaya nyingine amesema muru auladakum bis-salah wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin au asharin, waamrisheni watoto wenu kuswali pindi wanapofika miaka 7. Mtakapowafundisha wakaweza kuswali, wakajua kuswali, wakifika miaka 10 wachapeni wasipotaka kuswali. Haya ni mafundisho na maelekezo ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wazazi, Nataka niseme mawili tu kisha nimkaribishe mgeni rasmi. La kwanza, naongea na wazazi na siongee na watoto. Wazazi wangapi wanaotamani kuanzia hivi leo au wanatamani siku nyingi apate mtoto wa kumwombea dua akiwa hai na baada ya kufariki kwake? Nataka nione mikono ya wazazi. Mashaallah, tabarakallah, kina baba nimeona. Allah ajalie watoto wenu wawe hivi, na kina mama, ya Rabb wajalie watoto wetu wawe watoto wa kheri, wawe watoto wema, watufae sisi katika uhai wetu na baada ya kufa kwetu. Nataka tuzingatie mambo makuu mawili tu kwa haraka haraka, ili mtoto wako aweze kukufaa, kukuombea, sharti lazima aweze kufanya ibada. Sharti lazima awe mtoto mwema. Ikiwa ibada haijui, vipi ataweza kuitekeleza? Waarabu wanasema man jahila shay'an adah, mtu akikosa kukijua kitu ni rahisi kukifanyia uadui. Na Waswahili wanasema asiyekijua kitu hawezi kukithamini. Kwa jambo la kwanza, ili mtoto wako awe mtoto mwema na mwenye kukuombea, hakikisha umemfunza swala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe mwenyewe mzazi unaposwali, unapoomba, usisahau kumwombea mtoto wako, watoto wako, kizazi chako, familia yako, nyote muwe wenye kusimamisha swala. Na hii ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, pale aliposema Allah katika suratu Ibrahim, Nabii Ibrahim anasema rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati, ewe Allah nijalie mimi Ibrahim niwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala, na ijalie kizazi changu kiwe chenye kusimamisha sala. Rabbana wataqabbal dua, na ewe Allah kubali dua zetu. Kwa hiyo fanya haya mawili. Ukiwa unafanya ibada wewe mzazi kama mzazi, waombee watoto wako wawe wema, na umombe Allah kusaidie wewe usimamishe swala, na uombee watoto wako wasimamishe swala. Taban hii inakuja baada ya kuwafundisha swala. Kwa kumalizia, ndugu wazazi, semina hii haiwahusu wanafunzi wanaosoma katika school za Al-Hikma, haiwahusu hao. Semina hii inahusu watoto wote wa Kiislamu popote pale walivyo. Hivyo siku nyingine, mara nyingine, panapo uhai na majaliwa, Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuseme amin. Mkisikia tangazo hili, mtoto yoyote wa Kiislamu mleteni ajiunge na hii semina. Alhamdulillah, tumejitahidi kuifanya semina kuwa ni free, haina malipo kwa muda wa siku 7. Walimu wamewafundisha watoto kwa muda wa siku 7, na kwa upana na ukubwa wa sala inawezekana hawakuwafundisha kila kitu katika swala. Walimu wamekuwa wamechochea, walimu wamekuwa lugha nyepesi ya sasa kama wamechokoza. Kilichobakia sasa ni cha kwenu nyinyi ndugu wazazi. Na siku hii ya leo walimu watakupeni vitabu vya mafunzo ya swala ambavyo mzazi unatakiwa umsimamie mtoto wako, angalia anachokisoma ndicho kilichoandikwa au alichofundishwa. Na bahati nzuri kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu, au Kiswahili tu, Kiswahili yani Allahumma A double L, Allahumma. Hata wewe utajua kusoma kama mzazi. Ndugu wazazi, mimi nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuitikia semina hii.
Mmetupa moyo, mmetufanya tuendeleze jambo hili adhimu, adimu na muhimu. Jambo hili tumefanya uchunguzi Tanzania nzima kwa mtindo huu, program kama hii ya kwamba nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali, tumekosa. Tumeenda nchi za jirani, tumeona ndugu zetu Mombasa wanafanya kitu kama hichi katika kila kipindi cha likizo. Na ndio maana ukienda Mombasa misikiti inajaa kweli kweli kuliko hata Tanzania, kwa sababu sisi tulipokuwa wadogo pengine si wote tuliofundishwa kuswali. Watu wazima wasioswali si kwamba wengine hawatamani kuswali, bali wengine wanatamani kuswali, wanachohofia akiingia msikitini asije akaboronga akachekwa. Na Ibilisi kama unavyomjua atakwambia, bwana wewe mtu mzima, we tulia, Mungu anajua nia yako, hukusoma. Mwenyezi Mungu hamlaumu asiyesoma. Lakini ukae ukifahamu ya kuwa asiyeswali hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa motoni watakapoingizwa motoni, Allah tusitiri na moto wake sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, wataulizwa kipi kilichowapeleka motoni, watasema hatukuwa wenye kuswali. Na Mtume Muhammad anasema awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyama as-salah, suali la kwanza ambalo kila mtu ataulizwa juu yake siku ya Kiyama ni juu ya swala. Juu ya swala. Swali la kwanza utaulizwa juu ya swala. Kama ulikuwa na swali, tiki ya kwanza, sadaka zako tiki, zaka zako tiki, mema yako mengine ni tiki. Lakini kwenye swala, Sheikh, kama ulikuwa hamna, ukurasa wako kwenye swala ni nyeupe kama karatasi hii, maana yake malaika wa Allah hawatofunua kurasa zilizosalia. Mwisho ni washukuru walimu wangu walioacha shughuli zao. Walimu wenzao sasa hivi wamepumzika, shule zimefungwa siku nyingi, wakaamua kujitoa kwa hali na mali kwa muda wa siku 7 kwa ajili ya kufundisha hawa watoto bila ya malipo. Na walimu wanafika takriban 30. Walimu wako 30. Mimi ningekuombeni na nitamwomba mgeni rasmi alisimamie hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kutendeeni jema mlipeni. Mkishindwa kumlipa, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mkikosa cha kumlipa muombeeni dua. Nataka moja kati ya mawili leo mlifanye hapa kama wazazi, watoto wenu wakishuhudia, mgeni rasmi Shekhe mkubwa Tanzania Sheikh Muhammad Isa akishuhudia, lakini pia mtoto atapata baraka ya kile alichofundishwa mwalimu leo pia, ikiwa utamtendea jema, ama kumpa zawadi au kumwombea dua. Allah wabariki sana, na wabariki watoto wetu, awabariki walimu wetu, aibariki taasisi yetu, awabariki wazazi wetu, awabariki wadau wetu, na tubariki sote. Mpaka hapa ndugu zangu, nitumie fursa hii kumnyanyua kwa heshima na taadhima Sheikh Muhammad Isa, mwanawazuoni katika Baraza la Wanawazuoni nchini Tanzania, Hayatul Ulama, lakini pia ni katibu mkuu wa Baraza la Wana wa Sunna nchini, katibu msaidizi wa Baraza la Wana wa Sunna nchini Tanzania. Sheikh Muhammad Isa, na kuomba unyanyuke uzungumze na wazazi ambao wapo mbele yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala man qal alfarqu alladhi bainana wa baina alkufri as-salah. Wassalatu wassalamu alayhi wa alihi wa sahbihi. Amma ba'd, ndugu yangu Al-Habib Sheikh Nuruddin Ibn Muhammad ibn Ahmad almaarufu Kishki, ndugu wazazi ambao mmeona umuhimu wa Jambo hili adhim, mkaweka kando shughuli zenu za leo na kuja kujumuika hapa. Ndugu walimu ambao mliona umuhimu wa jambo hili mkaakhirisha likizo zenu kwa ajili ya kuwapatia vijana hawa maalumati haya ya jambo muhimu adhimu la swala. Niwashukuru nyote pamoja na vijana wenyewe ambao wamekuwa watoto wasikivu mlipowahimiza kuja kwenye programu hii, wakakhiari kuwaona wenzao wanacheza michezo mbalimbali kama ilivyo tabia ya watoto, lakini wakaacha wao wakaja katika jambo hili adhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza habari ya watu saba, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba ambao Mwenyezi Mungu atawafinika na kivuli cha rehma yake siku ambayo hakuna kivuli chingine ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Ni hadithi ndefu ya watu saba, lakini mimi nimtaje huyu kijana ninayemsifia sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, washabun nashaa fi ibadati rabbihi, washabun, na kijana, nashaa au nushia, aliyekulia yeye mwenyewe kwa juhudi zake au aliyekuzwa katika makuzi kwa juhudi za wazazi na walimu na jamii, fi ibadati rabbihi, katika kumwabudu Mola wake. Ndio maana nawashukuru na vijana hawa nao kwa kuwa ni vijana watiifu, hawakusumbua, wakakubali kuja kwenye programu hii. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa mno. Ukubwa wake utauelewa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingine kazitaja Al-Habib Sheikh Kishki, lakini hii moja tu, alfarqu alladhi bainana wa baina al-kufri salah, tofauti iliyo baina yetu sisi na ukafiri ni sala. Ingawa watu wa leo, mashaka wa leo tunalipoza poza hili, tukasema asiyeswali bana huyu ni aswi tu, aswi. Sasa hata akiwa aswi anamuasi nani? Ha? Mwanao akikuasi tu haufurahii, unahemkwa na unachemkwa. Kama ni mume, mke wako asipokutia akakuasi, huna amani wala huna utulivu. Kama wewe ni kiongozi mtawala wa nchi, raia wakikuasi hauvumilii, unawatupa ndani. Wengine utawafunga, wako wengine watahukumiwa hata kuuawa. Kwa nini? Wamemwasi kiongozi. Sasa mtu anamuasi muumba wa mbingu na ardhi, halafu tunaliona ni jambo dogo. Sasa huyu aswi tu bana, huyu aswi haswali. Maswahaba wanasema tulikuwa hatuoni jambo la kumtia mtu kwenye ukafiri ila ni kuacha kwake swala. Sasa leo ukichukua Waislamu 100 wanaosali labda watano. Mimi naona ije ifanyike research ya sawa sawa. Watano ndio wanaswali, 95 hawaswali na wanajitambua kwamba wao ni Waislamu. Wallahi musiba mkubwa kabisa. Ndugu yangu mmoja ananiambia kuna kabila moja mtu anakuambia mi stoki kwenye Uislamu, stoki bwana, lakini mlevi, mzinifu, maovu yote anafanya, lakini anakuambia kwenye Uislamu mi hunitoi. Sasa huo Uislamu gani huo ambao ulionao wewe? Kwa hivyo hili jambo ni kubwa ndugu zangu, ni kubwa kwa sababu Ndilo linalotofautisha baina ya Uislamu na ukafiri. Swala. Imamu Ahmad bin Hanbali, imamu ambaye aliupatia tabu sana Uislamu katika maimamu wanne wa Ahlusunna wal Jamaa, alifungwa, alipigwa. Anasema kwenye kitabu chake kinaitwa As-Sala, umuhimu wa wanawachuoni katika zama zote kuhakikisha wanafundisha jambo la swala. Hili waliolifanya Madrasatul Hikma, Muassasatul Hikma ni jambo kubwa, si dogo. Katika zama za leo kuna misikiti ukienda ukamkuta shekha adarashisha swala, mtu anakwambia sasa nitakaje darasa lenyewe la swala bana? Darasa lenyewe la swala nitakaje? Yani hawezi kukaa kusikiza darasa la swala. Na huyo huyo ukimsimamisha atuswalie kama vijana walivyokuwa wanafanya hapa, hawezi. Ukimuuliza tu, mtu mmoja nilimuuliza mie, hivi nguzo za sala ni ngapi? Akaniambia nguzo za sala ni 5. Nguzo za sala ni ngapi? Hebu niwaulizeni na nyie vijana, hebu sikilizeni wazee wenu kwanza. Nguzo za sala ni ngapi? Na nyinyi sasa mmekuwa kama yule. Unaona vijana wanajua nguzo za sala ni 5, wamekremu, wameshahifadhi ni 5. Hapana, nguzo za sala ima 17, kuna wanaosema 14, kuna wanaosema 15. 10 na ngapi? 17. Nyinyi shikeni 17. Nyinyi mnataja nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ndio ngapi? 5. Nguzo za sala 17. Mtu mzima amezeekea kwenye swala, hajui nguzo za sala. Halafu anakuambia mimi sijui kitu lakini hunidanganyi. Maana ndio msemo wa leo, sijui kitu lakini hunidanganyi. We kama hujui utaachaje kudanganywa? Utadanganywa tu. Ni kujiplease wanasema, ni kujiliwaza kwenye ujinga. Na Waislamu wengi leo sisi ni wajinga wa dini yetu. Allah walipe Muassasatul Hikma kwa kutuanzishia programu hii ili hawa watoto wasije kuwa wajinga kama baadhi yetu sisi Waislamu tulivyo wajinga. We mtu hata nguzo za Uislamu mwingine hajui. Sikwambii nguzo za sala za Uislamu. Mmoja alikamatwa msikitini anaiba viatu, anaulizwa wewe Muislamu? Anasema ndio. Haya, tuambie nguzo za Uislamu ni ngapi? Akasema inategemeana na ukubwa wa msikiti. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Inategemeana na ukubwa wa msikiti. Yaani yeye alidhania anaulizwa jengo la msikiti ule lina nguzo ngapi? Kwa hiyo nguzo zinategemea na ukubwa wa msikiti. Ujinga ambao baadhi yetu tunao. Kwa hiyo mimi niwashukuru Al-Hikma kwa hiki walichokifanya, ni jambo kubwa la tofauti yetu baina ya Uislamu na ukafiri. Lakini pia hadithi aliyosema Sheikh hapa, amri ya Mtume ametuamrisha wazazi, murru auladakum bisalati wa hum abnai sab'a wadhuribuhum alaiha wa hum abnai ashar, amrisheni watoto wenu swala wakiwa na miaka 7. Ndio anwani ya hii madra nini programu hii, BALAGHTU SAABIA wa usalli, nimefikisha miaka 7 na ninaswali. Hadithi ya Mtume. Kisha akasema wapigeni kwa ajili ya kutokusali wakifika miaka 10. Wanaoamrishwa ni nani? Walimu. Jamani, wanaoamrishwa kwenye hadithi hii ni nani? Wazazi. Lakini kazi hiyo tumeifanya sisi? Hatujaifanya. Wanakuja kuifanya Al-Hikma. Yaani kilichofanyika leo ingetakiwa kifundishwe nyumbani. Lakini tunajua hali zetu, wazazi wa kiume kwenda kutafuta riziki, wazazi wa kike nao siku hizi wanasaidia umo umo, hata muda wa kukaa na watoto mdogo. Shule hizi za yes yes mzungu kala mafenesi nazo zimetunyang'anya watoto, muda mwingi hawako nyumbani. Shule za nini? Yes yes mzungu kala nini? Mafenesi hizo zimetunyang'anya watoto, muda mwingi wako shuleni, tunawafundisha saa ngapi? Mimi nawashukuru madrasa Muassasatul Hikma wameona kipindi cha likizo hawa watoto tuwashughulishe na hili lenye manufaa. Juzi kwenye group moja la WhatsApp mtu anajadili shule zimefungwa na serikali safari hii imesema lazima shule zifungwe.
Sasa shule zimefungwa, tungetegemea madrasa zijae watoto, lakini madrasa nazo hazina watoto. Kama tulisingizia watoto wako shuleni ndio maana hawaendi madrasa, leo wazazi tunasingizia nini? Shule zimefungwa tena kwa amri kali ya serikali safari hii, lakini madrasa hawapo. Eti programu hii wako watoto leo 211 wanaohitimu. Tungetegemea wangekuwa 1000 na zaidi, mpaka Al-Hikma itafute tuwafundishie wapi. Lakini kuna wazazi wengine hawajaelewa umuhimu wa hili. Allah akulipeni nyie wazazi ambao mmeelewa umuhimu wa hili mkaleta watoto wenu hapa. Halafu hadithi inasema wapigeni kwa ajili ya kutokusali wakifika miaka 10. Sasa ukishamwanzisha miaka 7 unamfundisha anajua, utakuwa na kazi ya kumpiga akifika miaka 10? Itakuwa haipo. Kazi ya kumpiga haipo. Na kupiga si jambo zuri. Kupiga unaharibu mahusiano yako na mtoto. Unapompiga mtoto kisaikolojia na kuona wewe ni mkatili, japo unamsaidia. Sasa unaepuka swala la kumpiga akifika miaka 10 kwa kumwanzishia programu hii akiwa na miaka 7. Huo ndio uzito wa jambo hili ambalo limefanyika leo. Na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Hakuna mtoto yoyote anayezaliwa akiwa hivi tunavyodhani leo, ni maumbile tu. Kuna makhabithi duniani na waita makhabithi, wamefikia hatua ya kusema kila mtu alivyo leo ndio maumbile yake, ni genetic makeup, ni maumbile ya kijinsia, khalayatul jinsia. Akiwa baradhuli wa kutendewa ukaumu Lut, wanasema ni maumbile. Akiwa mwanamke ambaye anataka kufanya ubaradhuli na wanawake wenzake, wanaitwa mashoga sijui hao, eti ni maumbile. Akiwa hasali ni maumbile. Mtume kakataa hilo, anasema ma min mauludin, hakuna katika anayezaliwa mtoto illa wayuladu ala alfitra, isipokuwa huzaliwa katika umbile la fitratu salima, fitratu islamia, umbile la Uislamu. Fa abawahu, ni wazazi wake wawili. Tena mama usije wakasema hii sio kazi yangu, ni ya baba. Mtume akasema fa abawahu, wazazi wake wote wawili kwa uzembe wao, yuhawidanihi, watamwachia awe Myahudi au watamfanya awe Myahudi au yunasiranihi au awe Mkristo au yumajisanihi, au watamfanya awe ni majusi, yani mtu ambaye si Myahudi wala sio Mkristo. Leo watoto wetu tumewafanya Mayahudi kwa sababu mitandao inayoendelea ya kijamii, mitandao ya kompyuta, mitandao ya internet, mambo ya kwenye vyombo vya habari ni Uyahudi na Unasara, na watoto wetu wameiga huko, na sisi tunawasaidia kwa sababu umeweka TV nyumbani kubwa, unajisifia kwangu kuna TV ya futi 4 kwa 4. Inafanyaje hiyo TV ya futi 4 kwa 4? Inaharibu watoto wako ndani, na wewe unalipa kuinunua na umelipa ile vocha ya kila mwezi ya kulipia TV. Na watoto wanakaa wanakuwa Mayahudi na Manasara ndani ya nyumba. Usiwalete madrasa waijue dini yao, wewe umewaweka ndani ya nyumba na TV ya futi 4 kwa 4, yani ukuta mzima ni TV, ili wasipate tabu ya kuona nini wanachoona humo ndani. Ifsadu aqidatahum, ifsadu akhlaquhum, ifsadu muamalatuhum, vitu vya kuharibu itikadi yao, vya kuharibu tabia zao, vya kuharibu, vya kuwafunza wasijue dini, ndivyo viko pale. Jazakumullahu khaira Muassasatul Hikma, Mungu akulipeni kila la khairi watu wa Muassasatul Hikma. Mmetutoa kimasomaso wazazi. Na sio hivyo tu, mmetujibia swali siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mtume anasemaje? Kullukum ra'un wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa juu ya uchunga wake. Mas'ulun aina fi yaum alqiyama, tutaulizwa wapi siku ya Kiyama? Sisi tungeulizwa kuhusu neema ya watoto hii, tumewafunza dini, hili ni swali ambalo lipo.
Mmetusaidia kujibu swali hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, wallahi. Kulipeni kila la kheri.
Kishki TV, nuru ya dini yako.